Ni kama nikutaka ubaki, ubaki. That's the message I have. It's a bitter message, but it's the truth.
Amen.
Kama ninajua mtasumbua Othuro, nitaomba aende. Achana na nyinyi, sababu mnamsumbua. Na kama najua mnaweza kukaa naye kwa amani, abaki. Bwana asifiwe. It is for him. Yeye ndiye atafaidika. Kwa sababu badala ya kukaa na laani nyinyi, hawachi muje amelaaniwa. Baada ya kubaki na nyinyi mshindwe kumpa chakula, mwanze kuzungumza mambo yake, mtapata dhambi nyote. Yeye atalia kuona watoto wako kumpa chakula, mtaanza kusema baba alirudi siku kisa fulani. But I want God to help you. Hata akibaki sawa, mkae kazi. I'm preparing for you. Kwa sababu every decision has a consequence. Akiishi kuna consequence. Akienda, but kuna advantages and disadvantages. Mungu ndiye alisema hiki kikao hiyo si yako, si yangu. So nasi mimi anarudishia Mungu afanye mapenzi yake ambayo anaona itatusaidia sisi. So tukiangalia katika uamuzi wa Mungu, tusianze maneno mmesema hapa. Wacha hiyo ishie hapo.
Amen.
Ishie hapo. Msitatoka hapa tulienda, oh, unajua tuliambia bishop akafanya hii ni maneno yetu. Wale kama wanataka yao kuja.
Amen.
Amen. So wote kauliza mlienda kufanya nini, msema tuachie Mungu. Hiyo imepita. Ilikuwa ya jana, nilipita na jana. Haina faida kitu. Na wewe mwenyewe kiroho ujue nimefaidika namna hii. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo yangu tu ni kushukuru wazee ambao mmekuja, mzee Agutu na wengine, kwa ajili ya nyinyi vijana ambao mmekuja hapa na kwa ajili ya wazee ambao mmekuja hapa, kwa imani ambayo tuliweka ni sisi kuiendeleza. Na chochote kitafanyika tuachie Mungu. Sasa sisi tumefanya vile Mungu alikuwa anataka na tunafanya vile Mungu anataka. Sasa tuambie Mungu tumemaliza kazi yetu. Wewe ukitumwa na urudishe kitu umetumwa, unadai mengine? Si tajiri anakuruhusu, anakuambia niko na kazi nyingine, ama asante wewe sasa uko huru. So tunataka Mungu aturuhusu sisi tuko huru, tuachie Mungu. Tunapenda sana mzee Othuro abaki aishi, huo ugonjwa uweze kuondolewa kwa jina la Yesu.
Amen.
Uchungu uende kuondolewa kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata kansa inaponywa. Watu wamekuja hapa na magonjwa aina mbalimbali, Kristo akiguza anaponya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka roho ya mtumishi na mama iwe roho ya kumtii Mungu, ya kuona hii si kitu, huu ugonjwa si kitu. Unajua ukifika imani yako ikifika mahali ambapo sasa kwa kilio anasema amalala mere, whether it exists or does not exist, whether you have money or you don't have the money, whether somebody abuses you or somebody tells you I love you or somebody tells you I hate you, everything is the same. Imani yako kwa leo ambayo uwe mgonjwa usiwe mgonjwa, yote ni the same. Umefikisha leo hata everything. Wakati naanza kutupa kitu vile nafanya zaidi, hata ukimwaga maji si nafanya zaidi, lakini ikitulia inakuwa hivyo. Inafaa mfikishe imani yenu kwa kiwango ya kwamba yes, haya mambo ni magumu, lakini Mungu take care of me. Whereby now yawe mazito, unaweka imani yako kwa Mungu, unasema Mungu unayajua, unajua kitu utanipa. Amen.
Amen.
Unajua mbona unanichukua mimi niwe mfano. Why have you chosen me? But I want to thank God. Yesu ilifika mahali akasema yes, mbona umemwacha? So Mungu hajawacha nyinyi watu wa Kaboro. Mungu anawapenda. Ni kurudisha tu nyinyi hapa Nineve kuja kuchukua mafuta ingine, kuchukua imani ingine, kutoa imani yenu kwa kiwango fulani kupeleka kwa kiwango kingine. That's what you should know. So wazee, simame nyinyi mketi, wengine wote tusimame tuweze kutolea hii.
Wachunguru waduto wariemb kit chunjewa mochwer piyo.